Wizara ya Afya nchini imesema bado kuna upungufu wa wauguzi katika hospitali mbalimbali nchini. Licha ya jitihada za kupunguza tatizo hilo, lakini bado inaendelea kwa kuajiri wauguzi wapya, lengo likiwa ni kutoa huduma bora kwa wananchi. Hayo yamezungumzwa na muuguzi mkuu kutoka Wizara ya Afya, Ziada Sela, wakati akifungua shirikisho la wauguzi bingwa wa wagonjwa mahututi Afrika na kuwataka waendelee kutoa huduma iliyo bora, kufanya uchunguzi na kutoa ushauri nini kifanyike, huku serikali ikiendelea kuwajali katika maslahi yao.
Mimi ni msimamizi wa huduma zote za uuguzi na ukunga, na lengo kuu haswa la idara yangu ni kuhakikisha inatolewa huduma bora za uuguzi na ukunga katika ngazi zote za kutolea huduma, kuanzia kwenye jamii, kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa za mikoa, lakini pia hospitali za kanda na hospitali ya taifa Muhimbili. Zote tunahakikisha kwamba huduma hizi zinatolewa kwa ubora ambao unaotakiwa na uliokubalika na taratibu na miongozo yetu. Leo hii nimewaasa wauguzi waweze kufanya tafiti mbalimbali na kuweza kuzitangaza kwa lengo la kuona tuko wapi na wapi tunataka kwenda. Maana bila kufanya tafiti huwezi kujua changamoto ni kubwa kiasi gani. Watakapofanya tafiti tutaona ilivyokuwa. Na tunapoongelea critical care, manake kuwa critical care nurse au muuguzi anayetoa huduma kwa wagonjwa mahututi, wale wagonjwa wanahitaji uangalizi wa karibu sana. Na uangalizi huu wa karibu sio tu kwa muuguzi ambaye amesomea general nursing. Anatakiwa muuguzi bingwa ambaye amesomea masuala haya, ambaye ataweza kuhakikisha zile mashine ambazo mgonjwa anatumia zinafanya kazi kwa kama inavyotakiwa na mgonjwa anapata huduma kulingana na hali yake ya ugonjwa aliyokuwa nao kwa wakati ule. At least muuguzi mwenye cheti ambaye tunasema ni enrolled nurse aweze kuhudumia wagonjwa 4 mpaka 6. Hiyo ni kulingana na shirika la afya ulimwenguni. Lakini muuguzi ambaye ni registered nurse ana diploma mpaka masters kwa level ya ubingwa, at least wagonjwa 8 mpaka 10. Huyu ataweza kumhudumia kila mgonjwa. Lakini anapokuwa kwenye critical care, at least ICU aweze kuona wagonjwa wawili au mmoja kama itawezekana. Hivyo ndivyo ambavyo shirika la afya ulimwenguni linaelekeza. Sasa kwa hali ilivyo kwetu Tanzania bado tuna uhitaji mkubwa sana wa hawa wauguzi, si tu hawa wagonjwa mahututi, hata wauguzi wengine, hata wakunga wote tunawahitaji kwa wingi wetu. Kwa sababu kwa haraka haraka kwa hali ilivyo sasa hivi kila muuguzi mmoja anahudumia wagonjwa takribani 25 mpaka 35 kwa siku. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani bado tuna uhitaji. Kama asilimia 49 hivi bado tunahitaji wauguzi ambao wana ujuzi na sio wauguzi tu.
Sasa hivi nchi jirani kuna mlipuko wa ugonjwa mpya. Nyinyi kama wauguzi wa Tanzania, kuna chochote ambao mmeshaanza kuandaa ugonjwa endapo
Yaani wauguzi usipowaandaa kila kitu kitakuwa ni changamoto, kwa sababu asilimia 60 ya watumishi wote walioko idara ya afya ni wauguzi. Lakini huduma hizi wanazitoa kwa asilimia 80. Kwa hiyo you can see kwamba ile 20% itatolewa na daktari, mfamasia, mtaalamu wa maabara, lakini hawa ni asilimia 80. Saa 24 kwa siku, 7 kwa wiki wako kazini na wewe, hawajawahi kumwacha mgonjwa. Kwa hiyo hawa tumewafundisha, wamepata mafunzo, na bahati nzuri kama wiki moja iliyopita tulikuwa na kongamano la wauguzi pale mkoani Dodoma, na walihudhuria takribani wauguzi 1500. Tulipata fursa ya kuwafundisha pia, kuwapitisha kwenye mafunzo jinsi gani ya kumtambua mgonjwa mwenye Ebola na jinsi gani ya kumhudumia, kwa sababu hawa ndo frontliners, ndio jeshi kubwa na halijawahi kurudi nyuma, pamoja na kama kuna changamoto ndogo ndogo, labda wagonjwa ni wengi, vifaa labda vimekuwa changamoto, lakini bado hawajawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo huwa tunawapa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo.
Lengo la taasisi yetu ni kuwakilisha wauguzi wote tunaofanya kazi katika vitengo vya wagonjwa mahututi na idara za dharura. Tunazungumzia intensive care units and emergency medicine departments. Pia kuboresha huduma bora za kiwango cha juu kwa wagonjwa mahututi na familia zao hapa Tanzania na kupanua wigo wa taaluma ya kisayansi kwenye huduma za kiuguzi za kibingwa, pia kufanya tafiti mbalimbali kwa lengo la kuboresha huduma za afya kwa wagonjwa mahututi na dharura. Dhima yetu ni kukuza huduma zetu kwa wagonjwa mahututi wote nchini bila kubagua rangi, kabila wala utaifa wao, ambao ni salama Na ya kiwango cha juu kulingana na uhitaji wa mteja, mgonjwa na familia inayomzunguka kwa kufuata miongozo ya kitaaluma inayofuata maadili na kwa kufuata miongozo, elimu na tafiti. Shughuli zetu na utekelezaji wake. Lengo la taasisi yetu ni kutoa huduma bora na za kiwango cha hali ya juu kama nilivyotaja mwanzo kwa wagonjwa mahututi na wale walio katika vitengo vya dharura, na kuhakikisha zinawafikia Watanzania walioko hadi kwenye ngazi ya wilaya, na kwa kutoa mafunzo eneo la kazi, kuunda kozi fupi fupi pamoja na mafunzo ya muda mrefu kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha MUHAS, hospitali au taasisi husika pamoja na taasisi nyingine zitakazokuwa tayari kufanya kazi na sisi.